Tukiingilia katika sehemu ya pili ambayo ameandika au wameandika hawa waandishi wawili, Allah rehemu. Kipengele cha pili au topic ya pili, ajzaul jumlati. Ajzaul jumlati maana yake aqsamul kalam. Katika matn al-Ajurumia wameita aqsamul kalam, maana yake nini? Vigawanyo vya maneno. Ndio hiyo, kwa sababu tayari tunasema aljumlatul mufida ndio nini? Alkalam. Kwa hiyo ajzaul jumla, ajza maana yake asli yake ni aqsam. Ajza ni jamu ya juz'un, sehemu. Ajzaun aljumlati maana yake ay aqsamul kalam, vigawanyo vya maneno. Kama kawaida tukienda katika alqaidatu msingi, anasema alkalimatu, neno, thalathatu anwa'in, neno linagawanyika katika nini? Sehemu kuu tatu. Kwanza ismu, neno linaweza kuwa ni jina. Katika lugha ya Kiarabu kitu chochote unachokiona ima inaweza kuwa nini? Ima ni ismu, ni jina, wa fi'lun, au ikawa nini? Kitendo, wa harfun, au ikawa nini? Herufi. Chochote unachokiona katika lugha ya Kiarabu lazima kiwe katika moja vitu hivi vitatu. Kalima yoyote, neno lolote katika lugha ya Kiarabu lazima lidondoke katika moja ya vipengele hivi, vigawanyo hivi vitatu. Ima inaweza kuwa ni jina au fi'l au harfu. Na kwa nini ameweka ismu? Ameanza na ismu kwa sababu ndio inayotokea sana kuliko fi'l. Katika lugha ya Kiarabu majina ukiangalia katika sentence ambazo zimeundwa na majina ni nyingi zaidi kuliko sentence ambazo zimeundwa na nini? Na fi'l. Kadhalika wasema sentence ya ismu ni qawiyun, sawa, au ni qawiya, yenye nguvu. Ile jumla sentence ya ismu ni yenye nguvu kuliko sentence ambayo imejaa vitendo vingi. Wanasema hivyo wanachuoni wa baadhi ya wanachuoni wa lugha. Kwa hiyo usijichanganye, kalima yoyote, neno lolote utakaloliona katika lugha ya Kiarabu litakuwa ni jina, kitendo au herufi. Akaanza hamza au alif, alif akaanza manake e. Falismu, jina, anasema kullu lafdhin, ni kila tamko, yusamma bihi, tamko hilo huitiwa kwa tamko hilo. Yusamma bihi, ay yusamma bihadha al-lafdhi, huitiwa kwa tamko hili, bihi yani kwa tamko hilo, insanu, mwanadamu, mtu. Mfano mtu, naam, mfano Zaidun, Amrun, Muhammadun, au hayawanun, au hilo jina linaweza kuwa ni tamko likaitiwa kwa jina hilo mnyama, mfano mnyama, naam, asadun, naam, sijagusia, kalbun, mbwa, na mfano kama hayo. Au nabatun, au mmea, mfano mmea, nini, sijagusia, zaharatun, huo ni ua, mmea mfano, shajaratul mauz, mgomba, nini unasema, nakhra, nakhlatun, mtende, sawa, na vitu kama hivyo. Barakallahu fikum. Au jamadun, au kitu ambacho ni kigumu. Jamad ni mfano hajar, jiwe, kitu kigumu vile wanaita kitu jamad, Kiswahili wanaita hivyo, yani kama kitu kigumu wanaita hivyo Kiswahili, ha? Vitu yabisi vile vigumu vizito, majabali wanaingia hapo. Au ayu shay'in akhar, au kitu kingine chochote visivyokuwa hivyo. Ni nini maana neno hili? Anasema katika wale walimu wetu waliotufundisha, Allah wabariki na wahifadhi. Ai hapa aliposema wa ayu shay'in, manake ayu kitu chochote. Hapa kitu chochote, akhar chingine wanaingia, wanasema ni vinaingia vile asmaul maani, sawa, al asmaul maani, al asmau al maani, majina ya maana. Mfano vile ikhlas. Ikhlas unaiona, unaikisia tu kuna ikhlas, sio gesi, vitu kama hivyo, vitu vingine. Imeeleweka?
Kwa hiyo hapa jamad ni hivyo vitu yabis au vitu vilivyoganda, mfano hivyo jabal, hajar, bait, nyumba pia inaingia. Wa ayu shay'in akhar, na hapa kusema ayu shay'in akhar au vitu vingine ni yale al-asma'u al-maani, majina yale ya maana, mfano hivyo vitu ambavyo huvioni, ikhlas, nia, gesi na vitu kama hivyo. Mmefahamu? Fahimtum? Barakallahu fikum. Ba ambao ni b, wal fi'lu, na kitendo. Kitendo ni nini? Kitendo, maswali yataweza kuulizana jamaa, kuanzia kaida hizo zahifadhiwa jamaa hizi. Tunaanza kaida ya mwanzo kuuliza maswali wiki mzima, wewe zikushinda zitakuwa tafuta mtu akusomea ruqya. Sawa. Wal fi'lu bayo ambayo b, kullu lafdhin, fi'li ni kila tamko, yadullu ala husuli amali, ambalo linajulisha nini? Juu ya kutokea tendo fulani. Umefahamika? Manake ala husuli ay ala wuqu'i amali, juu ya kutokea au kutukia, wasema Waswahili, kutokea tendo fulani, fi zamanin khasin, katika wakati maalumu, ay khasin ay muayyanin maalumin, wakati maalumu. Kwa kila kitendo, kila tamko ambalo linajulisha kuna kitu kimetokea katika wakati maalum, hicho katika lugha ya Kiarabu kinaitwa alfi'lu. Ndio maana kuna fi'lu madin, kitendo kilichopita, past tense. Akala, alikula, tayari kile kitendo tayari kishatujulisha wakati gani? Wakati uliopita, kwa sababu wanazungumzia tukio maalum la kula, sawa? Na hilo tukio la kula limetokea wakati gani? Wakati uliopita. Na viko vitendo vingine tutaweza kuviona mbele. Jim ya mwisho ambayo ndio tunaweza kusema si wal harfu, na herufi, sababu ni tatu, kuna ismun wa fi'lun na harfu. Wal harfu, na herufi, kullu lafdhin, herufi ni kila tamko, la yadhharu maanahu, haidhihiri hiyo herufi maana yake kamila, kikamilifu peke yake, yani mustaqil peke yake, yani kamilan mustaqillan, ikawa kamili peke yake, ikajitosheleza hadi ikadhihiri maana yake, ila isipokuwa ma ghairihi, na mwinginewe, na mwenza wake, lakini yeye kama yeye hajitoshelezi. Mfano fi vipi sasa? Fi italeta maana gani? Haiwezi kuleta mpaka itie katika nini? Itie katika sentence iwe na mwenza wake ndio italeta maana. Mfano Zaidun fil masjidi, tayari tushaelewa Zaidi yuko wapi? Yuko ndani ya msikiti. Lakini peke yake kama fi italeta maana? Haileti kikamilifu peke yake, kama peke yake haileti, isipokuwa iwe na mwenzake, ndo hapo italeta nini? Maana. Ndo maana maneno hayo. Tukirudi juu mwanzo tulipoanzia ajzaul jumlati al-amthila, sasa mifano, anachambua yale aliyozungumza. Mfano, rakiba Ibrahimu al-hisan. Rakiba Ibrahim, kwa vile tuanza sasa Kiarabu na maana au lugha ya nahwu, lazima kila kitu tuzungumze. Rakiba Ibrahimu al-hisana, maana yake amepanda Ibrahim hisan, farasi. Haya, nini hapo lazima unichambulie. Rakiba itakuwa nini? Ni fi'lun, ni kitendo. Ibrahim ismu, jina la nini? Ismu jina la nini? Lakini insan, mwanadamu. Alhisan ni ismu, lakini ya nani? Hayawani, mnyama. Haya, yudaibu Ismailu alqitta, anachezea Ismail paka. Ehe, itakuwa vipi maana yake? Ehe, tuanze. Yudaibu ni fi'lun, Ismail ni jina la nani? Ismu ya insani, mtu. Alqitta ni ismu ya alhayawan. Sawa. Haya, kisha yahsudu alfallahu alqamha, anavuna yule mkulima, alfallah, yule mkulima, alqamha, ngano. Ehe, nichambulieni. Ehe, yahsud fi'lun, kitendo. Alfallahu ismu ya nani? Insan. Naam. Alqamha ngano, nini? Ismu ya nini? Itaingia katika nabati. Barakallahu fikum.
Mimea. Takulu shatu, anakula mbuzi, fulan, maharagi, wa shaira, na ngano. Shaira ni ile ngano nzima, ile qamha unaweza kusema ni ngano kama ishatwangwa kitu kama hicho, imeshakuwa unga nayo. Ehe, hapa taakulu nini? Ni fi'lu. Ashatu ismu ya hayawan, mnyama. Fulan ismu ya nabati. Wa shaira itakuwa nini? Ni ismu ya nabati kadhalika. Sami'tu nasihata, nimesikia au nimezisikiliza nasaha. Ehe, sami'tu itakuwa nini? Ni fi'il wa fa'il, wanasema hivyo, lakini sisi tuseme fi'ili tu kwa vitu tunaanza sasa. An-nasihata itakuwa nini? Ni ismu gani? Lakini ile ndo zile al-asma'u al-maani, maana yake nasaha hazionekaniwi. Ndio hii ndio ile aliyosema katika kule nini, ayu shay'in akhar, au kitu chingineche, au kitu chengine hicho kisiokuwa hicho chenginewe. Yasta'u an-nuru, inaenea nuru, fil hujrati, katika chumba. Yasta'u itakuwa nini? Fi'lu. An-nuru ismu nur, nur jina gani? Lakini ndio hiyo al-asmaul maani, kwa sababu ni nuru pia utaitia pale pale. Fi nini? Ni harfu, ndio ile tulosema haiwezi kuwa na maana mpaka iwe na mwenzake. Ndio hapa lao ingekuwa fi peke yake isingeleta maana. Alhujrati nini? Ni ismu ya nini? Chumba. Itakuwa ndio jamad, kwa sababu chumba ni kitu kigumu. Jamad, vitu vigumu, vitu yabis mnaosema. Tajri as-safinatu ala al-ma'i, linapita jahazi katika nini? Juu ya maji. Tajri nini? Ni fi'lu. As-safinatu ni ismu gani? Safina, jahazi. Itakuwa jamad kwa sababu kitu kigumu. Ala harfun, alma ismu ya nini? Almaji yanaonekana alma. Hii wanasema hata ukisoma katika masuala ya nini, masuala haya unasoma katika skuli geography au nini? Maji unasoma geography au bio? Mamusha sawa na nyinyi? Geography wanakuambia ni katika vitu vigumu navyo na vita. Au si hivyo? Kwa maana itaingia katika nini? Jamaat. Kwa sababu unakiona unakigusa. Na japokuwa hayasema maji hayana rangi. Haya, hal tuhibbu safar? Je, unapenda safari? Hali itakuwa vipi? Ni harfu, kwa sababu hali ni ismu istifhami, ni jina la kuulizia. Tuhibbu itakuwa nini? Ni fi'l. As-safar ni ismu gani sasa? Ndio ile al-asma wal maani, majina ya maana. Safari huioni, imeeleka. Naam, tutafikia hapo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Usiwe na haraka ukasema hiyo nahwu hii wapi? Nahwu bado inakuja. Utatia irabu hapo mpaka utakimbia. Hapo tutatia irabu design mbili au aina mbili. Irabu ya kwanza aliyoweka yeye ya kichekechea yetu sisi ya kitoto, kisha irabu nyingine tutatia irabu refu, yani tutakunjuka kidogo. Kwa ina maana kutakuwa na design mbili, kuna irabu ya watoto wadogo na irabu ya watu wazima, na zote mbili tutaweka kwa sababu ya maslahi, kwa sababu kuna watu wengine mustawa uko juu na wengine mustawa uko chini. Sisi mustawa wetu ambao uko chini tutatumia irabu ya kitoto hii ambayo ameweka yeye, wala si ya kitoto maana yake idharau, ni irabu nayo. Kisha kuna irabu nyingine ya kijituzima pia tutaiweka. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.